Mtazamaji wa Elikunda TV, kuwa nasi kwa wakati wote kwa kubofya kengele pamoja na kusubscribe akaunti yetu ya Elikunda TV ndani ya YouTube, tukupe taarifa zote zinazotujia wakati wowote katika infotainment. Kumbuka sakata la Harmonize na mtoto aliyemtambulisha hivi karibuni na akibainisha kwamba ni mtoto wake ambaye amemfahamu kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 7, na sasa mke ama mpenzi wa Harmonize mwenyewe Sarah, katika ukurasa wake wa Instagram amejibu TZ, anasema Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption. Utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke kwa sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, akaweka alama ya kushukuru. I post in Swahili language so everybody will understand. Hivyo ndivyo alivyoandika mchumba, mpenzi wa Harmonize Sarah, baada ya nakala ndefu sana iliyoandikwa na Harmonize ikielezea ni jinsi gani amekuwa akificha siri moyoni mwake kuwa kuna kutokuwa muungwana mbele ya Mungu pamoja na wa mashabiki zake kuhusiana na kumficha mtoto ambaye amempa jina la Zuu. Na akaelezea kwa undani zaidi akasema, nisamehe pia kwa kutokuwa na time ya kukuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa na kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Anaeleza kwamba tumepitia mengi na anaamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema nimemwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameandika Harmonize katika ukurasa wake awali, lakini haya ndiyo majibu. Lakini pia katika posti ya mpenzi wake Harmonize ameonyesha majibu kutoka katika maabara yakionyesha vipimo ambavyo vya DNA vilifanyika ama vinasaba kuweza kutambua kama mtoto huyo haki ni wa Harmonize ama la. Tuendelee kufahamu mengi zaidi kupitia Elikunda TV na yale yatakayojiri wakati wote.